Wakati huo Dickson red corner, wenyewe wanamuita Dick Zombie. Dick Zombie. Na nimepata taarifa hapo, pambano linalofuata wajiandae, kwa maana waje kuchukua gloves kwa ajili ya kujipanga. Huyo ni Waziri Mbonde blue corner. Referee wa pambano hili ni Yazid Omari, akasema jiandaeni.
Sema box piga free break.
Second out the ring, 1-1.
Naam. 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 Naam, karibuni sana katika uwanja huu wa Kinesi. Kama unajiunga na sisi, tuna mapambano takriban 6. Pambano la kwanza limesha kwisha na sasa hivi tunajiunga hapa live kutoka uwanja wa Kinesi katika pambano la pili. Naitwa Jimmy Kamwe, niko pamoja na legend Rashid Matunga. Unaonaje Rashid, mambo yanakwendaje hadi sasa hivi?
Pambano la tamu sana, kwa tamu pambano lililopita ilikuwa tamu, lakini sasa tuangalie pambano hili itakuwa relax vizuri. Kwa hiyo amekosa tu punch technique, amekosa target, lakini ndio mambo mnaangalia sasa hivi wana nguvu vijana, wana nguvu, wako safi, piga ni kupiga tu, jab jab jab, timing nzuri,
Pambano tunaloliangalia kwa sasa hivi live kupitia hapa Clouds Plus DStv 294, tuko live kutoka uwanja wa Kinesi. Pambano hili ni la kilo 65 ambalo ni light welterweight, sio?
junior welterweight.
Ni Dickson Materu na Waziri Mbonde.
Ameanza vizuri kabisa, ameanza vizuri kwenda kuiona chance ile, ilikuwa ni bonge chance kwa
End of round number one. End of round number one.
Round inayofuata ni round namba 2. Mwisho wa round ya pili, pambano likimhusisha Dickson Mateu red corner na blue corner ni Waziri Monde. Pambano hili linachezwa round 6.
Angalia picha zinazovutia.
Second out the ring, round number 3.
Mwisho wa round ya tatu. Plus TV ndani ya kingamuzi cha DSTV channel number 294. Dickson Materu red corner na blue corner ni Waziri Mbonde. Pambano la round 6, uzito wa kilo 63. Second out the ring, round number 4.
Mwisho wa round namba 5. Mwisho wa round namba 5. Hii ni mubashara kutokea hapa Kinesi, Dar es Salaam. Round ni 6 na hii ni round namba 5 ndiyo imeisha hivi sasa. Second out the ring, round number 6. Na round hii ni round ya mwisho kwenye mtanange wa Dickson Materu, red corner, na blue corner Wazir Mbonde. Round number 6 na ya mwisho.
Mwisho wa round ya sita na ya mwisho, pambano kati ya Dickson Materu red corner, blue corner ni Waziri Monde, uzito wa kilo 63. Na hivi sasa tunasubiri matokeo kutoka kwa majaji, na pambano hili alikuwa analiongoza Omar Yazidu. Hashim Chisolwa unahitajika kuja kuchukua gloves hapa. Hashim Chisolwa unahitajika hapa. Wakati tunasubiri matokeo kutoka kwa majaji, kumbuka ya kwamba tuko mubashara kupitia Plus TV ndani ya kingamuzi cha DSTV channel namba 294, wala una haja ya kuweza kubadili. Na ukweli wa kwamba Dar Boxing Derby imefana ndio hii, na tunaelekea kusubiri lile pambano kubwa zaidi hapo baadaye litakalomhusisha Francis Miyeyusho pamoja na Deo Samuel, pambano litakalopigwana round 8 hapa hapa Kinesi, na itakuwa pia ni mubashara kupitia Plus TV. Wanasema utamu wa mua ni vifundo na utamu wa ngumi, utamu wa boksa. Tuone mtu anapigwa kweli kweli hapa, anatandikwa. Subiri matokeo hapa. Dar es Salaam Boxing Derby, mtoto hatumwi dukani. Hili ni pambano la pili ambalo tumeshuhudia zikichezwa round 6, uzito wa kilo 63, na tuko tayari kuweza kutaja matokeo hapa, nani ni nani. Referee alikuwa ni Omar Yazidu akichezesha pambano hili, na majaji wote watatu wametoa pointi zao, na judge namba 1 alikuwa ni Pembe Ndava, red corner ametoa point 56, blue corner ametoa point 59. Judge namba 2 Palasa, red corner ametoa point 56, blue corner ametoa point 59. Judge namba 3 ametoa point 55, red corner, Blue corner ametoa point 59. Kwa matokeo hayo ya majaji wote watatu ukiyajumlisha, mshindi ni Blue Corner, Waziri Rosta. Pambano la round 6, uzito wa kilo 63, mshindi ni Blue Corner Waziri Rosta. Dar es Salaam Boxing Derby Kines. Hilo ni pambano la pili